Sasa bibie kwa hasira akachukua simu na kumpigia Mwamba na kumwambia kwamba ulichonifanyia sio kitu kizuri. Lakini sasa bibie aliongea maneno fulani ambayo alikuwa ni makali sana kiasi cha kwamba mpaka mshikaji akashindwa kuelewa shida ni nini. Sasa mwanamama lile swala litakiwa liwe siri yake, lakini akajikuta mwisho wa siku anatoboa siri kwamba yeye ni mjamzito. Da, noma sana, mpaka mwenyewe akajishtukia akaona kama vile amezingua ujue. Basi baada hapo mwanamama akiwa na rafiki yake wakijaribu kutafakari kuhusu swala la mtoto huyo, lakini bibie wazo lake lilikuwa ni kumtoa, lakini baadaye akafikiria akasema hapana, huyu mtoto siwezi kumtoa, nitamlea lakini hatomjua baba yake. Unaambiwa mshikaji baada ya kugundua ile issue ikabidi leo amtimbie bidada mpaka nyumbani kwake ili kutambua mwafaka wa mtoto wake inakuwaje. Lakini bibi ile swala akalipinga kabisa na akamwambia mshikaji kwamba yeye hamuhitaji kabisa katika maisha yake na hataki awe baba wa mtoto wake, mtoto wake atamlea yeye mwenyewe. Na hiyo ni kwa sababu mshikaji ni muhuni na hana future yote ya maisha. Na akampatia mshikaji cheki ya shilingi milioni 50 na akamwambia kabisa asimuone katika maisha yake yote na asahau kuhusu mtoto. Da, mwamba kuona maokoto tena, mchizi akalegeza kamba, kwani hakuamini kwamba angepewa kiasi cha pesa kiasi kile, kwani katika maisha yake hajawahi kabisa kumiliki kiasi kikubwa cha pesa kiasi kile. E bwana, mwamba alifurahi sana unaambiwa. Basi siku zikawa zinasogea na mimba ikawa inakuwa, bidada akaanza kurudisha furaha yake bwana, kwani anaamini kabisa kwamba mtoto atakayemzaa atampa furaha na itakuwa ndio familia yake. Sasa siku moja katika mishemishe za tauni, bibie Eva bwana akakutana na Mwamba. Mwamba kumuona bidada akaona kabisa da, tumbo limekuwa ujue bwana, damu yako ni damu yako tu. Mwamba akashindwa kuvumilia, akaona hapana, ngoja mfuate bibie aongee naye. Lakini bibie bwana unaambiwa akamvimbia mshikaji na hakutaka shobo kabisa, ni akaingia kwenye gari yake na kuondoka. Mwamba akaona ah, sio kweli esi, akamfuatilia huko huko mpaka nyumbani. Nini sasa unataka nini kutoka kwangu tena? Haina haja ya kupiga kelele mama, mimi nimekuja kwa wema, tunahitaji tuongee kidogo. Tuongee kuhusu nini? Sisi tulishamalizana. We mwenda wazimu nini? Okay sawa, najua unachokitaka. Haya, sema unataka shilingi ngapi tena? Hapana mama, mimi sihitaji pesa yote, na hata kama unataka ile pesa yako ipo, sijaitumia. Mimi nachotaka sasa hivi niwe baba bora mtoto wangu. Labda nikuambie ukweli kwamba ni kwa sababu gani nilikuwa ninaishi maisha yale, na hichi ninachokuambia ni kutoka moyoni mwangu. Mimi nilikuwa ninaishi maisha yale kwa sababu niliumizwa sana kwenye mapenzi, lakini baada ya kutafakari nikaona kabisa yale sio maisha, na kwa sasa hivi nimebadilika kabisa. Basi Mwamba baada ya kujitetea sana, bibi akaanza kumwelewa mshikaji. Basi unaambiwa Mwamba kweli akaanza kubadilika bwana, akaanza kutafuta kazi halali, kwani mchizi ujue amesoma sana, lakini ndio hivyo yani, bado tu hajafanikiwa kupata kazi, lakini hakati tamaa, anaendelea kuipambania ndoto yake. Na kwa sasa hivi kidogo mchizi maisha yake kidogo anaenda sio mbaya, maisha yake kidogo yamebadilika. Leo Mwamba akaja kumtembelea bidada na kumjulia hali, na akamwambia kwamba mama, kuna interview nimepata leo na huenda Mungu akasaidia nikapata kazi. Okay sawa baba Kijacho, Mungu akusaidie bwana. Basi unaambiwa Mwamba mahaba yakaanza kuwa ndindindi, akaanza kumtekekia bibie vibaya mno, unaambiwa yani mara afanye hiki mara afanye kile, ili mradi tu kumfanya bidada ajisikie furaha, mara amletee supu chumbani, si unajua tena bibi anadeka sasa hivi. Basi maisha yakawa yanasonga bwana, watu hao wakaanza kupendana sana. Basi bwana, maisha yakasonga, unaambia bibi akajifungua mtoto wa kiume bwana. Da, Mwamba kuhusu mtoto wake humwambii kitu yani. Watu hawa wakaishi kwa furaha sana na kwa upendo wa hali ya juu. Da, kweli nimeamini kwamba Mungu bwana hakushagulini namna gani utakutana na mwenza wako, kwani unaweza kukutana naye katika hali ya namna yote ile. Kwa hiyo katu katika maisha yako usije ukakata tamaa kuona kwamba wewe una mkosi au una nini. Amini kwamba Mwenyezi Mungu yupo, kwani kwa jinsi tunavyoona umshikaji kwa maisha alikuwa anaishi na huyu bidada alivyokuwa anaishi, je, ungeamini kwamba ipo siku moja kwamba hawa watu wangeweza kuishi kwa pamoja? Da, noma sana. Tuendelee na movie yetu. Basi baada ya hapo unaambiwa Mwamba bado akawa anapambana kutuma CV sehemu na sehemu tu kutafuta kazi. Mara leo ghafla anaonekana Mwamba akija spidi spidi mpaka nyumbani, la kuaje? Mpaka jamaa akashindwa kumuelewa huyu jamaa ni vipi. Unaambiwa mshikaji akaingia mpaka ndani kwa mkewe akamkuta bwana mkewe akiwa anafanya usafi. Basi unaambiwa alipofika tu akambeba mkewe juu juu na kumwambia, bwana mke wangu leo nimepata kazi. Kweli mume wangu? Ndio, leo nimepata kazi, yani siamini, unajua nimesumbuka sana kila sehemu, alafu sasa unaambiwa mshahara wake sio poa, yani mshahara wake ni mkubwa sana, yani nitakuwa na kutunza wewe pamoja na mtoto wangu. Da, yani ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu na pia nakushukuru sana wewe mke wangu, kwani wewe ndio ulichangia sana mimi kubadilika na hatimaye leo nimeona matunda yake. Mungu akubariki sana mke wangu. Basi ikawa ni furaha tele, maisha yakaendelea na Mwamba akawa tayari ameshapata kazi. Kwa hiyo familia ikawa inaishi kwa furaha, na mpaka hapo niseme kwamba picha yetu ndio imeishia hapa. Tukutane tena katika vigongo vijavyo.